Tuangalie kitu ambacho tunacho kwenye GBPJPY. Ukiangalia vizuri hapa tunaona market ambayo imetupa price ambayo tulipata, I mean price action ambayo tulipata pattern W. Unaweza kuona hiyo ukiweka hapa kwenye line chart kwamba ukizoom hii sehemu hapa tunapata W nzuri. Tunaona market ishuka chini, ikapanda juu, ikashuka tena chini hapa, ikapanda juu mpaka huku juu. Kwa unachotegemea hapa market ije kufanyia retest kwenye hii neckline ambayo nimeweka hii magnet hapa, hii neckline ya W pattern. Kwa hiyo hicho tunachokiona kwenye monthly time frame, kwa sababu tumeona price ilivuka hii sehemu ikashindwa, hivyo break tunachotegemea kwamba market ije kuretest tena, ili kama itaamua ku move kwenda juu izidi kwenda juu. Hicho ndio kwenye monthly time frame. Tukishuka kwa chini kwenye weekly time frame, tunachokiona kwenye weekly time frame, tunachokiona hapa kwamba tulikuwa tuna huu mstari umeenda kwenye neckline ya hii W iliyopita, lakini ukiangalia vizuri pia tuna hii W hapa. Tunaona market imeshuka chini, ikapanda juu, ikashuka chini, ikapanda tena juu, ikatengeneza hii double top. Na tunajua double top maana yake ni kwamba market ita lazima, yani lazima hii bearish W lazima ije kushuka chini. Ukiangalia tena vizuri ndani ya hii W kubwa tunapata W nyingine ambayo ni sehemu nzuri ya kuconsider. Ukiangalia hapa tuna market ishuka chini, ikapanda juu, ikashuka hapa chini, hichi candlestick ikapanda tena juu. So tunachotegemea price ije ku retest hapa kwenye neckline ya hii W ikiwa ina correlate vizuri na hii sehemu ya huku. Kwa hiyo tunacho expect kwenye weekly time frame. Tukishuka chini kwenye daily time frame, tunacho expect kwenye daily time frame, kwanza kabisa ukiangalia vizuri kwenye daily time frame tulikuwa tuna swing movement ambayo ilikuwa na levels tatu. Level ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, market ilipanda hapa juu ikafanya hapa accumulation, ikapanda tena juu, ikafanya hapa accumulation, ikapanda tena juu. Sasa hivi ipo kwenye step ya tatu inafanya accumulation. Na step ya tatu ipo hii sehemu ambayo kulikuwa kuna supply hapa. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa ina sehemu ya kusupply nzuri. Kwa sababu gani? Tukiona huku, tukiangalia huku tunaona price ilipofika hapa ndio ilikuwa ni mwanzo wa hii kushuka chini yote hii mpaka kufika huku. Kwa hiyo tunachotegemea hapa, kwa kuwa tuna moves hizi tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tunachotegemea hapa, market hapa ilipo inafanya accumulation ili ije kushuka chini au ije kufanya reversal kushuka huku chini. Kwa hicho ndio ambacho tunakitegemea kwenye daily time frame. Tuone kuwa market ambayo itafanya retracement kuja kwenye hii. Ili kutaka kujua kama itakuja kwenye level gani, unachukua Fibonacci from the low to the high. Tuta expect kwamba market ije kufanya retracement ya kwanza kwenye hii previous high. Kwa sababu gani? Tunategemea market kwamba ije kufanya ishuke ifanye pullback, kwa sababu hii sehemu kulikuwa kuna previous support, sasa hivi itageuka kuwa, I mean previous resistance, sasa hivi itageuka kuwa support. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza kwenye daily time frame. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tuta monitor price action kwenye ile eneo lote hapa, ili tupate entry ambayo itasuggest kuwa tuna sell GBPJPY. Na hii ndio analysis ya hii pair. Kwa kama una idea tofauti unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section ili tuweze kujua price itapoenda.